9 mgongoni, lakini anaondosha katika eneo la hatari, anasema heri punda afe na mzigo ufike. Tuone hali itakuwa namna gani mtazamaji. Kipindi cha kwanza cheza na mrusho, walikuja kurusha haraka upesi vijana wa timu ya Galaticos. Kipindi cha kwanza timu zote mbili zikitafuta tu bao angalau la mapema kabisa katika mchanja huu. Tuone hali itakuwa namna gani msikilizaji. Kwa mara nyingine akuja jezi nambari 13 pembezoni kulia, anapiga ile ngoma huku mbele kumwachia jezi nambari 5 sasa peke yake, anahesabu wa kwanza wa pili, lakini anazidiwa maarifa na jezi mchezaji huyo Saddam anaanza nyumbani kwa mara nyingine kwake Samuel Kamau, pasi nzuri inachua hapa, pasi Ice Pop kwa mara nyingine, piga mtu chobo inakubali msikilizaji, wanapanga njama kwa mara nyingine, lakini wanakataa bado Katan Galaticos. Haya, piga nzuri kabisa, lakini hamna bin Adam. Jezi nambari 14 anapiga kuondosha, piga kichwa mparazo vizuri tena zaidi, anajibu kwa mara nyingine vijana wa timu ya Mega Stars, piga chenga moja lakini abano mbili mgongoni, achia pasi nzuri hatari kwenye lango, lakini hamna bin Adam. Wanaimiliki ngoma sasa kunyuma kabisa, Calvin Obanya. Hakika mfungwa wa jela anapiga vizuri kabisa huko mbele, kichwa kinaita tano mgongoni msikilizaji, lakini wanamiliki vizuri tena zaidi kwenye gamba la kifua, 10 mgongoni, anakosa ile ngoma, anapiga, anasikia kitu Bruno, sijui ni Fernandez ama ni Bruno yupi. 11 wanamiliki vizuri tena zaidi huko Mega Stars, anaiachia ile ngoma huko mbele, kichwa kinaita. Tuliza vizuri tena zaidi kapitan. Refa anasema mchezo wa kiume baba, twende kazi. Anamiliki mbili, anapiga nzuri kabisa kwa jezi nambari 15 vizuri, piga pasi, anajikanganya mwenyewe hapa, anaiweka kwenye gamba la kifua kisha anaiondosha huko mbele kabisa, hatari kwenye lango, anapanga njama msikilizaji, lakini goalkeeper anafanya kazi ya ziada. Anaweza kunawa ile ngoma msikilizaji. Wanakuja kucheza vijana wa timu ya Mega Stars kwa mara nyingine. Just namba 4 anaiondosha huko mbele kabisa. Obanya Calvin anamuuliza wanisikia wanifahamu baba. Ikiwa basi ndio wakati unajiunga nasi mtazamaji, unatizama Senior IDD Show TV, sauti ya wani, sauti ya radi, sauti ya mwanaspoti nene msikilizaji. Tuko gatuzi la Kiambu, hapa ni Kimbo. Galaticos anacheza dhidi ya vijana wa timu ya Mega Stars kipindi cha kwanza 0-0, hakuna aliyeweza kuliona lango la mwingine. Vizuri tena zaidi, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, wanakuja kucheza haraka upesi sasa vijana wa timu ya Mega Stars. Tafuta tafuta zao kufikia sasa hazijaweza kufua dafu msikilizaji, manake ukuta ambao umepangwa na vijana wa timu ya Galaticos, ukuta wa binadamu umepangika kumradhi. Kwa mara nyingine watakuja kucheza Mega Stars. Anafunganya zaidi 14 anapiga vizuri kabisa huko, lakini kichwa kinaondoshwa. Refa anaita, wanapata mchezo wa ikabu. Mahala pazuri hapo. Yadi kama 32 hivi toka langoni kama sijakosea, endapo huenda wakapata fundi mzuri basi huenda tukashuhudia magoli. Kuna baadhi ya wachezaji ambao mahala kama hapo ukiwachia free kick, nikimtaja kina Messi, nikimtaja KDB, Reece James, Trent Alexander-Arnold, baadhi ya wachezaji ambao ukiwapa mpira mahala kama hapo basi hawana budi kucheka na wavu. Jezi nambari 5 anasimama nyuma ile ngama. Tuone hali itakuwa namna gani. Amepanga ukuta wa binadamu mchezaji Samuel Kamau anachia vizuri tena zaidi huko namna gani? Nafikiri alipiga vizuri lakini ilikosa uzito kuweza angalau kuhangaisha ule mlinda lango. Refa anasema namna gani? Kuna mtu amecheza visivyo, tuende kazi, watacheza Galaticos. Mashindano ya FKF Central Regional League. Kuna kosa uelewano hapa kiwanjani, tuone hali itakuwa namna gani. Piga vizuri kabisa katikati mwa kiwanja, captain jezi nambari 10 anachengwa kwanza, Anapiga nzuri kabisa huko, lakini hamna bin Adam. Wanamiliki Galacticos 23 katikati, 12 sasa, chenga vizuri tena zaidi, anawaacha watatu wameinama, msikilizaji, anatanua vizuri tena zaidi, hatari kwenye lango huko, goalkeeper anatoka mzima mzima na kufanya kazi ya ziada kuondosha ile ngoma mahala pa hatari. Anakwenda chini mchezaji wa timu ya Galacticos, mshambulizi jezi nambari 10 wa moyo Justin huyo, waligusana tu na mlinda lango katika zile harakati za kutafuta tafuta. Naye mlinda lango alikuwa katika harakati zake za kutema ile ngoma na kuondosha akilinda lile lango lake mtazamaji. Hakika mtoto mdogo alali na pesa mfukoni. Mtoto mdogo kila siku msikilizaji, alali na pesa mfukoni. Yuko chini mchezaji wa timu ya Galacticos anapokea huduma ya kwanza. Mtazamaji, ndo shughuli zilivyo katika uchanja huu. Kipindi cha kwanza hamna aliyeweza kuliona lango la mwingine. Unatizama Senior IDD Show TV. Sauti ya wane, sauti ya radi. Sauti ya mwanaspoti nene. Ni mchezo wa mrusho, anakuja kurusha vizuri tena zaidi vijana wa timu ya Galacticos pia wamebanwa zaidi. Wanaonyeshana ule uchi na ule wa kutaka bao angalau la mapema kabisa wanapocheza nyumbani. Tuone hali itakuwa namna gani sasa. Wanakuja kurusha kwa mara nyingine Galacticos. Katika harakati za kusaka bao la mapema, lakini refa anamrisha watapata sasa zamu hii vijana wa timu ya Mega Stars. Mtazamaji, vizuri tena zaidi, piga kichwa kinaita fahari wawili wanapogusana basi nyasi umia, wanakosa ile ngoma. Jasa nambari 14 kwa mara nyingine sasa wanamiliki vizuri tena zaidi Galacticos apiga pasi ya pesa pale vizuri tena zaidi kumwacha jasa nambari 3, anawacha wawili lakini anabano zaidi, wanachukua kwa mara hii vijana wa timu ya Galacticos wanapanga njama lakini wapi? Kizaazaa msikilizaji hapa vizuri tena zaidi vijana wa timu ya Mega Stars anapiga kuvuka ule mstari wa katikati kisha anachia pasi Ice Pop kumtafuta 23 mtazamaji, kupanga njama lakini bado anaondosha na sema ili kupika uji kushinda kulala njaa. Wanakuja kurusha sasa zamu hii vijana wa timu ya Mega Stars, haraka upesi anagusa.